Kilio cha wahudumu wa afya walio katika mstari wa mbele kupambana na janga la corona kimesikika baada ya tume ya mishahara nchini SRC kuidhinisha marupurupu yatakayotolewa kama kifuta jasho kwa madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara miongoni mwa wahudumu wengine wa afya. Kulingana na barua iliyoandikiwa waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani na mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich, marupurupu haya yataigharimu serikali shilingi bilioni 3 na wahudumu wa afya watayapokea kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia malipo yao ya mwezi jana. Huku wahudumu wa afya wakibainika kama kikosi kinachomenyana ana kwa ana na virusi vya corona, marupurupu hayo yanalenga kuwapa motisha. Madaktari na wanafamasia watapokea nyongeza ya shilingi 20,000 katika mishahara yao kila mwezi, huku maafisa wa kliniki, wauguzi wanaohudumu kwenye maabara na wanakemia wakitia kibindoni shilingi 15,000 kila mwezi kama marupurupu. Wataalamu wa kuchunguza viini, wahudumu wa viungo na wale wanaotoa dawa hospitalini pia watapokea shilingi 15,000 kila mwezi. Daraja la tatu katika mpangilio wa marupurupu litawajumuisha wataalamu wa vifaa vya matibabu, maafisa wa afya ya umma, wale wa afya ya jamii, madereva na wahudumu wa vyumba vya kuhifadhia maiti watakaopokea shilingi 10,000 kila mwezi. Hata wahudumu wa afya wa viwango vya chini wakiwemo wasimamizi wa shughuli za usafi na wahudumu wa mashine za usafi hawajaachwa nyuma. Kila mmoja atapokea shilingi 5,000 kila mwezi. Mpangilio huu wa marupurupu utazigharimu serikali za kaunti shilingi bilioni 2.3, wizara ya afya shilingi milioni 104 na taasisi za umma shilingi milioni 456. Manufaa mengine ni pamoja na bima ya afya kwa wahudumu 15,000 walioko katika kaunti 22 na ushauri nasaha kwa kima cha shilingi milioni 520.
You are fine, eh? You've not had any symptoms, eh?
Wakati huo huo, serikali imehiari kuwaondolea Wakenya mzigo wa gharama ya vipimo vya virusi vya corona, matibabu na karantini katika taasisi za umma.
This is to facilitate those who may feel that they do not want to go for testing because of the cost of quarantine. That is no longer the case.
Uamuzi huu ukitegua kitendawili cha idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kwa hiari kupimwa virusi, huku wengi wakihofia gharama kubwa ya matibabu na karantini. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.